Bwana, tunafahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan yupo kwenye ziara yake ya kikazi mkoani Tanga, ziara ambayo imeanza siku ya jana tarehe 23 Februari mwaka 2025. Na kwa kuanza ameanzia mpakani kabisa kwa kati ya mkoa wa Tanga na mkoa wa Pwani katika kijiji kile cha Mkata wilayani Handeni, ambapo alizungumza na wananchi vitu vingi sana, lakini ikiwemo pia kuzindua jengo la hospitali la halmashauri ya wilaya hiyo ambayo limejengwa katika mji huo wa Mkata. So ziara inaendelea na leo tarehe 24 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefika mpaka Bumbuli Lushoto, ambako ni jimboni kwa mbunge na aliyekuwa waziri wa mambo ya nje January Makamba, na kuhutubia wananchi na kuzindua pia jengo la halmashauri ya wilaya Bumbuli na vitu vingine kama hivyo. Na baada ya hapo akahamia Lushoto mjini, ambapo moja ya kitu ambacho sasa kimevutia watu wengi sana pale Lushoto mjini ni wakati anakwenda kumaliza maliza mazungumzo yake ama kuhutubia wananchi, basi kidogo akamsifia January Makamba kama miongoni mwa wabunge ambao wanafanya vizuri. Kumbuka kwamba Januari si mbunge wa Lushoto mjini, ni mbunge wa Bumbuli, lakini baada ya kumsifia Bumbuli akaenda kurudia tena kumsifia pale Lushoto mjini kwamba ni miongoni mwa wabunge ambao wanafanya kazi vizuri na vitu vingine kama hivyo. Sasa alienda mbali zaidi, sio tu kumsifia, lakini alijua kabisa kwamba wananchi wengi wa Lushoto watakuwa wanajiuliza kama umemsifia hivi January Makamba, why ilifikia wakati akatolewa kwenye akatenguliwa kwenye nafasi yake ya waziri wa mambo ya nje na kuwa mbunge wa kawaida. Sasa kwa kulitambua hilo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akatolea mfano akasema kwamba mmoja, akasema sisi kama wamama mtoto akikosea unamchapa kakofi kidogo alafu unamfichia chakula. Lakini baadaye unakuja unatoa chakula unampa, unamwambia mwanangu nyamaza, kula. So kwa kutoa mfano huo akasema kwamba kwa hiyo hata Januari pia ni mwanangu alinikosea, kwa hiyo nilimchapa kidogo kakofi na kumfichia chakula, lakini leo rasmi namrudisha kwenye himaya ya mama. Kitu ambacho kimekuwa ni surprise kubwa kwa watu wa Lushoto, lakini pia hata kwa January Makamba mwenyewe. Na kama uliangalia ile video, Januari mwenyewe alishikwa na butwa, na ni kitu ambacho kwake ameona kama ni surprise, kwa sababu kumbuka rais amezindua jengo la halmashauri wilayani kwako ama jimboni kwako, na hakuongea kitu kama hicho, lakini amekuja kukitoa sehemu ambayo wewe hukutarajia labda angeweza kuzungumza hivyo. Ni Lushoto mjini ambapo January Makamba alionekana kama vile mtu ambaye machozi yanamtoka kwa furaha, maana alivua miwani kidogo akajifutafuta baada ya kukumbatiwa na mama, na ilikuwa ni kumbatio zito ambalo limechukua sekunde zake kidogo ama dakika hivi. So baada ya pale Januari akaonekana kama vile ni mtu ambaye yuko emotional baada ya mama kutoa kauli hiyo, na ni kama vile amemrudisha rasmi kwenye system, ama tunasema watoto wa Swahilini huku tunasema Januari amerudishwa tena kwenye system, lakini kikawaida tunasema Januari amerudishwa tena upande wa mama. Hivyo imekuwa ni kitu kikubwa sana kwa wakazi wa Lushoto, lakini pia imekuwa ni surprise kubwa pia kwa January Makamba mwenyewe ambaye amekuwa surprised kuona kwamba mama kumbe bado anamhitaji, na ametoa kauli hiyo mbele ya halaiki ya watu wengi sana ambao wamehudhuria mkutano huu ambao ulikuwa unaendelea pale Lushoto mjini. So Januari, kumbuka kwamba alikuwa ni waziri wa mambo ya nje, lakini alikuja akatolewa kwenye nafasi yake yeye pamoja na Ummy Mwalimu ambaye alikuwa waziri wa afya, lakini pia wengi wengi tu hapa katikati walitolewa kina Nape Nnauye hivyo. So kauli hiyo ni kama vile inakwenda kumrudisha Januari upande wa mama, haswa kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia mama bado ziara yake inaendelea, na baada ya kumaliza Lushoto ameelekea Korogwe, na baada ya hapo ziara itaendelea mpaka pale ambapo atakuwa amemaliza mkoani Tanga.